Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wabongo. Wabongo bwana wameweza kuweka pia mambo yao kwenye video ambazo zimeweza kupostiwa. Diamond Platnumz bwana akiwa na mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior pale ndani kwao, wakiwa wana enjoy, wanafurahia na nini. Maisha ni safi safi. Naona hapa maoni ya Wabongo ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuweka lake, lakini kuna wengine ambao wanasema oti mtoto mbona kama jamani anawakataa. Unaona bwana soya, watu wanazungumza hivyo, lakini sio kweli, ni vile tu kageni na nini, si unajua tena ya mambo. Hasa naona kama Taraji kalikuwa kana muogopa ogopa, lakini sio mbaya. So yeye akaja akasema angalia mpaka mwisho, mbona hivi jamani, mtoto anauoga kweli kweli. Unaona bwana, yeye akaja akasema kwamba kimo cha Taraji tungepata muda wa kusali kwa ajili yake aisee. Yeye akaja akasema kwamba anamjua tu baba, hao wengine ndo sijui sasa. Anasema alafu mbona kama NJ kama ana maringoringo hivi ati. Yeye akaja akasema jamani, kawaida kwa mtoto kukataa mtu hasa pale anapomuona mzazi wake. Yeye akaja akasema tatizo Taraji anamtisha sana, sijajua sura ya Taraji au mwili wa Taraji. Yeye akaja akasema kwamba hawajawazoea kawaida, mbona hiyo hajawazoea, ni kawaida hiyo jamani kwa watoto wote. Akaja akasema hata kama ni wewe ungemkataa tu, hajulikani ni mama au mtoto. Yeye akaja akasema kwamba du, sijapenda hii jamani. Kaza kwamba jamani sio vizuri eti. Kwa sababu kwamba du, maneno machafu haya kwa mtoto. Yakaja akasema hiyo kawaida sana, hajawazoea tu. Kwa sababu kwamba kwani babake anamuona kila siku, wacha tu ni nyamaze mie. Sasa huyu hapa anasema kwamba hata kama mnasema Taraji hajamzoea, je, babake kwani anamuona kila siku? Do. Haya, mwingine pia akaja akasema Taraji yupo kama bibi eti bibi wa Kichaga. Kwa sababu kwamba kawaida sana hiyo mzee wangu, kawaida sana hiyo mzee wangu. Anaweza mkataa hata babake, lakini ni kawaida tu. Anasema kwamba kawaida sana hiyo mzee. Mtoto wangu anaweza akamkataa hata babake, ni kawaida tu lakini. Akaja akasema we acha hiyo bwana. Anasema kwamba mabibi wa Kichaga wanakosa gani na wewe? Anasema wanadamu bwana, Mungu tu aturehemu. Huyo mtoto akakosea nini? Kwa sababu kwamba mama Dangote anaishia kusema tu Tom kaka, kwani dogo hajui lugha yetu? Akaja akasema mtoto huyu ni Diamond mtupu jamani. Punguzeni wivu, hajawazoea tu. Msisahau jamani kunifollow pia. Do, haya bwana. Akaja akasema pia kwamba huyo mtoto ni kama hataki shobo jamani na hii familia. Sijui hajazoea au ndo hivyo kuishi sana na mama yake. Akaja akasema mtoto wamemzalisha wenyewe sasa hivi stranger kwa mambo yao ya Kiswahili Swahili kila siku. Do. Eti mtoto amemzalisha mwenyewe lakini sasa hivi ni stranger kwa mambo yao ya Uswahili Swahili. Uswahili gani tena jamani? Mnanichanganya. Yakaja akasema Diamond Platnumz afundishe mwanae Kiswahili ili babies ili bibi afurahi kuongea nao, kuwahadithia hadithi mbalimbali, njoo utamkolea. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz awafundisha watoto wake Kiswahili ili bibi pia apate raha ya kuwa anawasimulia hivi na hivi, anawatuma nifuatie maji, nifuatie nini, lakini sasa hivi inakuwa kwake ni ngumu kwa sababu labda bibi hayuko vizuri kwenye Kiingereza. Kwa hiyo watoto kukaa nao anabaki tu anawaangalia wijukuu zake, anabaki tu anawaangalia. Akaja akasema kwamba bibi eti NJ bwana anacheka cheka tu, anasema anyway anakapenda sana lakini katoto. Watu bwana wanamdisi Mama Dangote kwamba Mama Dangote bwana hajui kuzungumza na huyu mtoto, hajui kuzungumza na huyu mtoto kwa sababu mtoto inavyoonekana ni anajua tu lugha moja ya Kiingereza. Kwa sasa kwamba mbona Mama Dangote kafanana na Uchebe? Akaja akasema do jamani, mpaka nimecheka. Kwa sababu kwamba anakudeka nako sana tu, hadi amekuwa mjinga mtoto achangamke kabisa. Akaja akasema hilo jicho sasa. Kwa sababu kwamba Mama Diamond Platnumz cha kukaa kama Katoka leo kijijini ni nini? Kama Mama Dangote bwana amekaa kama ametoka leo villa. Akaja akasema kwamba damu Tandale tabia Kenya, damu Tandale tabia Kenya, dadeki, na huyo ndo atawanyosha wa Tandale. Kwa sasa kwamba Mama Dangote akicheka kama analia. Kwa sasa kwamba acheni kumlisha mtoto maneno, hataki shobo, anaelewa nini aisee. Kwa sasa kwamba ile huyo mtoto bwana hakui jamani, saa hii ako na 4 years ila kitakuwa kifupi kama Taraji. Kwa sasa kwamba Taraji anaitafuta obesti. Akaja akasema mtoto wa Isma like mbibi. Kwa sasa kwamba sasa ulitaka afanye nini wewe naye? Mchochezi kweli kweli wa mambo. Kwa sasa kwamba jamani, Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni J afunzwe Kiswahili kiasi kwa kweli ili apate kuwa na furaha na wengine. Yakaja akasema kwamba anavyo mnyari sasa na Taraji du, kwa sababu kwamba na film Mama Dangote anavyojisikia, kwa sababu kwamba Taraji hajui Kiingereza sasa ndo shida. Kwa sababu kwamba nyie Taraji nilijua dada yake Mama Dangote. Yakaja akasema kana Nasibu Junior kana nyali kweli kweli. Kwa sababu kwamba umeona jicho la Nasibu Junior lilivyo, mimi niko hoi jamani. Kwa sababu kwamba huyo mtoto anadharau sana. Amemkata jicho huyo Taraji. Yakaja akasema mbona ananyari hivyo Tomkaka. Kwa sababu kwamba mbona ananyari sana, anamnyari Taraji. Yakaja akasema kwamba kuna kabondi na mtoto, angalia kwamba angali mchanga. Anasema kwamba hawakuenda kufanya hivyo. Do, sijui maana gani. Okay, sawa, okay. Anasema kwamba kuna bondi fulani ambayo ipo kwa mtoto angali mchanga. So Diamond Platnumz labda hakwenda kuitafuta hiyo bondi.